Kusherekea siku hii muhimu na mandugu zetu Waislamu. Ningependa kuwatakia Eid Mubarak, kwamba leo ni siku ya muhimu sana, siku ya kukuwa na uhusiano njema na jamii yetu, na ningependa kuwatakia kila laheri popote walipo katika taifa letu la Kenya, Waislamu wote na hata wale ambao sio Waislamu, kwamba tusherekee siku hii, tumkumbuke Mwenyezi Mungu, tuwe na mapenzi, tusaidie wale wasiojiweza na tusonge pamoja kama taifa. Jambo la pili, mimi kama seneta wa kaunti ya Kakamega leo hii nimekuja kuzungumzia masuala ya cabinet reshuffle ambayo Governor Oparanya alifanya jana. Mnavyojua, sheria inamruhusu governor kutengeneza serikali yake vile anataka. Yeye ako na haki ya kufanya reshuffle wakati wowote anataka, lakini sheria hiyo hiyo chini ya kipengele 96 inanipatia mimi seneta mamlaka ya kufanya oversight kwa huyo governor. So ningependa kuongelea tu kidogo kwa lile jambo gavana alifanya jana akiteua cabinet yake na akifanya reshuffles katika cabinet yake Kakamega. Kwanza ningependa kusema kwamba mimi sijafurahishwa kabisa na hiyo reshuffle ya Governor Oparanya, kwa sababu ukiangalia ile list ambayo alitoa jana, hakuna kijana hata mmoja katika hiyo list. There is no youth. Na mimi kama kiongozi ambaye ni kijana na pia kama spokesperson wa Mulembe Youth Movement, ningependa kusema kwamba governor ame let down vijana wa Kakamega County. Tunajua vijana ndio wale watu ambao wanahitaji kazi, lakini governor ukiangalia ile list yake amechukua tu wale wale watu ambao wamekuwa katika maofisi hizi miaka zote. Lile kitu ambalo linanikasirisha kabisa, governor amechukua wale watu ambao wameretire tayari, wale viongozi na wale maafisa ambao wamefanya kazi katika county government for almost 8 years, wakaenda retirement, wamekaa huko for almost 5 years, alafu anawaregesha tena. Mimi ningependa kuambia governor, mambo ya kuchukua retirees kuwaregesha kwa kazi, mimi kama senator nakataa, kwa sababu sisi kama serikali ni jukumu letu kusaidia vijana wetu. Hawa vijana watapata experience siku gani? Tukiomba kazi at national level tunaambiwa kwamba vijana hawana experience. Mimi nadhani kwamba county governments ndio zile serikali ambazo zinaweza patia vijana nafasi wafanye mazoezi, wapate experience, ndio hata at national level sasa wanaweza teuliwa. So ningependa kuuliza Governor Oparanya ya kwamba hiyo cabinet sisi hatutaunga mkono kama haina kijana. Na mara kwa mara wanasiasa wamezoea kutumia vijana. Wakati wa kura ndio wanakuja kwa vijana, wanasema vijana mnisupport nikuwe governor, lakini wakati wa kupeana kazi wanapatia mtu ambaye alishapata hata ameanza kupata hata pension yake. That is unfair. Tuko na vijana hawana kazi, wewe unachukua mtu ambaye anapata pension, alipata mishahara, ameretire, anaanza kupata pension, tena unamregesha kwa kazi aanze kupata kazi. So ningependa kuambia Governor Oparanya ya kwamba 2022 tunasikia unataka kukuwa prime minister, tunasikia unataka kuwa president. Tungependa kama wewe unataka kukua katika hizo nyadhifa, teua vijana, au sivyo tutakuambia basi 2022 utafute kura ya retirees, lakini kura ya vijana usahau, because we shall not allow our youth to be used. At kila wakati mkienda kwa kura ndio vijana wanakuwa muhimu, wakati wa kupeana kazi wazee na retirees peke yao ndio wanakula zile benefits ambazo zinafaa zikuwe zinatoka katika kaunti yetu. Jambo la pili katika hiyo reshuffle ambayo mimi nimechunguza, nilikuwa na shida sana na ile Ministry of Health. Nimefurahia kwamba governor amemuondoa huyo CEC wa health kwa sababu alikuwa amefanya kwamba health yetu ilikuwa imedhoroteka sana. Na mimi ile kitu ambayo nashangaa ni kwamba kwa nini kama mtu ameshindwa kazi Katika wizara ya health. Kwa nini huyo mtu usimpeleke nyumbani? Kwa nini unatoa tena huyo mtu unampeleka kwa wizara ya agriculture? Na hapo ndio, hiyo ndio pillar ya county yetu, hiyo ndio foundation ya county yetu. So ningependa kuambia Oparanya, kama mtu ameshindwa kazi, mpumzishe. Kuna watu wengi hapa Kakamega ambao wanajiweza. Sio lazima kuwa unarudia zile majina tena na tena, miaka nenda miaka rudi, same people working and they are not performing. So mimi kama senator ningependa kwanza kumwambia kwamba ni muhimu akifanya reshuffle yoyote ahakikishe kwamba sura ya county iko pale ndani. Umeona hata pale Malava sasa hivi hakuna mtu ambaye anawakilisha Malava. Yule mtu ambaye amepewa nafasi ya Malava haishi, sio mtu wa kutoka Malava. So mimi ningependa kwamba ni muhimu ahakikishe kwamba kuna sura ya county. Vijana ni lazima wakue kwa zile nyadhifa kubwa kubwa katika kaunti ya Kakamega. Na mimi naambia vijana wasikuwe na wasiwasi. Mimi kama seneta wao nitawakilisha, nihakikishe kwamba saa yoyote wakitaka kupata appointments ni lazima vijana wakuwe pale. Na ile kitu ambayo inanishangaza ni kwamba tulikubaliana na governor wakati tulianza Mulembe Youth Movement, akatuambia tupeleke majina ya vijana, akatuambia kwamba ata appoint hata vijana. Alafu first appointment yake vijana tena hawako kwa list. So ningependa kuambia Governor Oparanya, you must be genuine with your engagement with other leaders. Mambo ya kuongea, unaongea ukiangalia huku na mdomo inaangalia huku, inakuwa makosa sana bana. Inafaa ukuwe straightforward na uki promise viongozi wenzako kwamba unaenda kwa, mimi alini promise akaniambia he's going to appoint vijana. Akienda ku appoint naona jina ya vijana hakuna hapo. So urafiki yangu na wewe governor haitaendelea kama wewe utakuwa unadanganya vijana wa kaunti ya Kakamega. Asante.
Hiyo ndio maana hatuoni youth akienda kwa hizo projects za county, no?
Yeah?
Youth akienda kwa hizo initiatives za county zote, we don't see them because there are no youth.
Yes, ukiangalia vizuri sana katika projects za county mingi hatuhusishi sana youth. Ni kwa sababu hawajaweka youth katika nyadhifa ya uongozi. Ukiangalia hata miaka 3 sasa gavana hajachezesha ile Governors Cup, ilhali county iko na pesa. Ofisi ya senator haina pesa yoyote ya budget, lakini mimi nimechezesha annual Senators Cup. Governor hako na budget. Last year ali budget 26 million, bado hakutumia hata kuchezesha mpira, tournament yenyewe. Ni kwa sababu wale viongozi ambao wanawekwa katika hizo dockets hawana the interest of the youth at heart. Hao sio vijana. Tungependa ile docket ya youth iongozwe na kijana. So we are giving governor an ultimatum ya kwamba tunakupatia nafasi uteue kijana na utangaze wazi umeteua huyo kijana, kijana ambaye yuko below 35 years. We want to have a real youth representing the youth of Kakamega. Au sivyo 2022 tutakuambia utafute kura kwa retirees, usijaribu kutafuta kura yoyote kwa vijana wa Kakamega County, because vijana wa Kakamega County watachagua kijana mwenzao yule ambaye anaweza sikia mambo yao, ama watachagua kiongozi yule ambaye watasikia mambo yao, lakini sio viongozi wa kuwatumia wakati wa kura na wakati wa kupeana kazi mnawaambia wakuja na experience. Experience aina gani bana? Patia vijana kazi, watapata experience kwa hiyo kazi ambayo unawanyima. Asante.
Senator, labda
Kusema kwamba kumuondoa Kutima ni makosa. Kwanza kumteua Kutima ndio ilikuwa makosa. Kumuondoa sio makosa kwa sababu yeye tayari yeye ni deputy governor. Hawezi kuwa wewe ni deputy governor, unapata mshahara ya kuwa deputy governor, tena unapewa nyadhifa nyingine tena ukuwe CC wa agriculture, na huko nje vijana hawana kazi. Mimi ningependa kusema kwamba kazi, mzee hawezi kuwa na kazi tatu na kijana hana kazi. So ningependa congratulate Governor Oparanya kwa kumuondoa Deputy Governor Kutima, kumpumzisha kwa ile nyadhifa yake ya Ministry of Agriculture, kwa sababu hauwezi kuwa wewe ni professor, wewe ni deputy governor, wewe ni CEC, wewe sijui ni, haiwezekani, hauwezi kula mishahara zote bana. Patia vijana pia nafasi. That was a good step for governor. Ile kitu alikosea tu ni hakuteua kijana tena, alichukua mtu ambaye ameretire tena akaregesha hapo. Hiyo tu ndio makosa governor alifanya, lakini ningependa kumcongratulate kwa ile maneno ambayo alifanya kwa kumpumzisha naibu wake. Mambo ya 2022 itafika na tutaangalia hiyo maneno ikifika 2022, lakini kwa sasa hivi I think it's the right thing to do. Pia katika ile cabinet ambayo ilichaguliwa jana hakuna mlemavu yoyote katika cabinet hiyo. Tungependa kwa zile nyadhifa Za cabinet, CECs katika kaunti yetu, ni lazima tuteue kijana na mlemavu. Kama hatuna hao watu wawili, basi we are going even against the constitution of Kenya ambayo inapatia wale vulnerable na people living with disability nafasi ya kukalia cheo fulani katika serikali yetu. So ningependa kuambia Governor Oparanya, be sensitive. Tuna exist katika ile community ambayo pia tuko na walemavu, na ni muhimu uhakikishe kwamba serikali yako iko na ile taswira ya kila mtu ambaye anaishi katika jamii yetu.